Kwani Madani una shida gani? Mbona unakaa sehemu moja kama kiokoteo cha takataka?
Sasa Kiriki umeanza kunitukana baada ya kukimbia huko, yaani unarufuka huku na kule kwenda kuongea na watu wako. Sijui ni watu gani hao wanaokupeleka huko mbali hivyo ukapate kuongea nao, huwezi kuongea mbele yangu. Maana yake umebeba siri ambazo mimi sitakiwi kujua.
Ah, kwa hiyo bwana, wewe bwana, kumbe unaniwaza. Nimebeba siri ambazo hutakiwi kujua. Siri nyingine sio lazima uweze kujua. Unakula, unavaa, kama ni maji unakunywa. Unataka kujua siri gani nyingine? Eti Madani, ni kitu gani ambacho unachotaka kujua? Wewe si nimetoka nimekupikia hapa. Sasa unataka kuniambia unaona wivu? Wakati ulipokuwa unakunywa gogo unalala huko barabarani ulikuwa uoni wivu?
Kwa hiyo Kiriki, Sasa hivi unataka kuniambia tu, yani mambo yako yanakunyokea yanakuendea tu hivyo, na hata mahali ulipotoa pesa hutaki kuniambia. Unaniambia ninakula. Ninakula nini? Nitajuaje kama ni mwanaume mwenzangu analeta chakula alafu mimi nakula? Wakati mwingine chakula chenyewe kinanikaba kwenye koromeo, hata siwezi kumeza vizuri. Eh? Alafu unaniambia eti ninakula, ninakunywa, ninalala. Ninalala nini? Unajua kama mimi napata usingizi. Wewe ni mke wangu, asija kakudanganya mtu eti anaweza kukuoa.
Mke wako wakati wa kula tu. Madani, nitokea lini wewe umesimama kama mume wangu? Mimi nimekuwa nikisimama kama mke na mume peke yangu. Niambie wewe ni nani? Madani, wewe ni kama mtoto mdogo kwa sababu mimi kila kitu nakuhudumia. Alafu unataka kuniambia mume mwenzako analeta chakula hapa wakati ulikuwa unalewa tila lila. Nimekuuliza hilo swali, ni nani ambaye alikuwa anatujali? Sasa hivi umeacha kunywa pombe kwa kutokewa na misukule sijui ya nyumbani kwenu, unakaa hapa unanikaraisha moyo. Hebu usinipotezee muda, mimi nina furaha, mambo yangu yamenyooka.
Hayo matusi unaonipatia ni kana kwamba yani mimi ni kama mzigo. Mimi ni kama furushi ambalo limetelekezwa sehemu. Ni kama mtu ambaye nina kifaduru ambako kinataka kuniua. Kiriki, usije ukasahau, mimi ni mwanaume, nikinguruma kitu chochote hata kikiwa nje kitakimbia, lakini wewe ukitoa sauti yako bado utabaki mwanamke tu, na mimi ndiye niliyekuoa, hukunioa mimi. Nataka uelewe hivyo, achana na mambo ya kulewa. Mimi nataka nisahau historia za kulewa, kwa sababu tukio lililonitokea mpaka sasa hivi sijui ni kitu gani kilitokea.
Utaelewaje sasa wakati wewe mwenyewe kufungua macho ni kama uwezi, alafu unataka kuelewa? Kwanza akili ipo ya kuelewa? Napoteza muda wangu tu bure hapa.
Utajiju.
Ah, mwanga mkubwa.
Bosi, kwani ulikuwa umeenda wapi bosi? Unajua nilikuwa sija kuona bosi wangu. Na umerendemka siku ngapi hizi, unaonekana ulikuwa unakula. Nani alikuwa anakupikia bosi wangu wakati mamako alikuwa anasema kwamba wewe kupika mwenyewe uwezi? Eti machidogo machidogo unakaa hapo unasubiria uweze kupikiwa. Au ulikula ile mikate ya Yesu? Uliona mahali mamako alipoiweka? Maanake sijawahi kuiona. Na naogopa hata kumuuliza mama yako. Mikate ya Yesu ndio pika mara ya kwanza aliweka wapi? Maanake ile inaweza ikakaa miaka na miaka. Hebu toa uenda wazimu hapa. Mimi nataka kujua wewe na mama mlienda wapi na kwa nini mliondoka nyakati zile? Unaweza kunielezea mama alienda wapi na hicho alichokwenda kukitafuta amekipata? Sasa mwenda wazimu tena atakwambia kitu gani? Ushaniona tena mwenda wazimu na kichwa cha samaki sijui parale, mimi hata sielewi. Nitasema nini jamani? Hata nikitoa maneno nitaonekana bado tu mwenda wazimu. Bosi, mimi sijui tulienda wapi. Mimi mwenyewe nilikuwa nimefunga macho, nilikuwa sioni vizuri, si barabara sioni, wapi sioni. Mimi nimeshangaa tu bosi kanipeleka mahali kunywa maji ya uzima. Na ni kitu gani hicho alikuwa anatafuta? Kwani kilikuwa kimeandikwaje? Kumbe tulikuwa tunatafuta kitu na mimi sijui. Sikiliza nikwambie, ninachotaka ni kitu kimoja tu hapa. Nataka kujua mama alienda wapi. Nisamee kama nimekuambia vibaya, lakini nataka kujua. Na je, huko alikoenda hicho alichokuwa amekitafuta amekipata? Na alitoa pesa yoyote kuweza kukabidhi huko? Na hayo maji ya uzima unayosema kwamba mlienda kunywa maji ya uzima, mlienda kunywa maji ya uzima wapi? Na mlilala wapi? Hivyo ndo vitu ninavyotaka kujua. Ukiweza kunisaidia tu hivyo, nakuahidi nitakuletea biskuti ambayo hujawahi kula, biskuti ya gharama. Yaani bwana, unaniona mimi kama vile zezeta. Sasa biskuti mimi inanisaidia nini? Biskuti unakula tu inayeyuka mdomoni kisha inapotea. Inanisaidia nini? Ah, mama yako yuko chumbani huko, nenda kamuulize alikuwa wapi. Wacha kunisumbua mimi, kwa sababu hiyo sio kazi yangu. Nyewe madosi bwana, mimi hapa nimekuja kufanya kazi. Yaani mimi ni kimashine kilicholetwa kuja kusaidia hapa nyumbani. Sina maneno mengine ya kuweza kusema. Nilie turr, nifagie, turr, nideki, turr, nioshe vyombo.
Mama Tawile!
Shida, nimekuvumilia kwa muda mrefu sasa, nimetaka kuweza kukaa hapa na kuweza kuzungumza na wewe kabla kifo changu hakijaweza kunikuta hapa nyumbani. Hakuna mtu yoyote anayenijali, sio wewe, sio mtoto wako. Kila mtu anajidai kama vile ni mtu ambaye ana majukumu mengi ambayo hata siwezi kueleza. Sasa nataka nikueleze shida, kwa sababu wewe ni mtu mzima mwenzangu, na nilikuoa kipindi na kutoa kijijini kwenu, nikakwambia unakuja kwa ajili ya kunihudumia na hauwezi kunihudumia. Sasa nataka nioe mke mwingine.
Yaani unaniita nakuja nakaa hapa, nimekaa chini, umenitoa huko ulikonitoa, unakuja kuniambia unaoa. Kwa nini ukuoa tokea jana? Unakuja kuoa sasa hivi? Unafikiri kwamba mimi utanitetemesha? Nenda kaoe, kabebane na jangili lako, lakini huku nyumbani kwangu nisije nikaone hilo jangili. Kama una pesa, si umeuza kiduka chako, unaweza kwenda kununua sehemu nyingine mkaweza kuishi na iko kijangili tena, utakuwa umenipunguzia matatizo kabisa huku nyumbani.
Yaani wewe ni mwanamke wa namna gani? Unaonekana kabisa ulikuwa unipendi. Wewe unanizunguka, unaniendea kinyume. Huku kuondoka hapa nyumbani, unaondoka, unarufuka tu, unaenda huko unakoenda, hautoi taarifa ni wapi unakoelekea. Maana yake huko kuna mtu ambaye anakuzuzua hiyo akili. Lakini mbona hakuja kukubeba wakati ulikuwa na shida? Mbona hakuja kukuchukua wakati ulikuwa ni mchafu? Ulikuwa umekonda, mimi nimekuja nimekulisha, ulikuwa kama ukuni, yaani mtu akikuvunja hivi unavunjika.
Usije ukaniletee hiko kisabengo chako wewe baba. Tena umeshakuwa mtu mzima wewe, usinikaraishe moyo, usije ukanipanda kichwani kwangu kama farasi. Nikae nitafute chakula, nikae niteseke, nijue ni namna gani nitaishi, na wewe uje unisumbue. Nimekwambia nenda katafute huyo kiberenge wako, nenda katafute mahali mtakapokaa, sio hapa nyumbani kwangu. Na mimi nitaishi hapa na Jamila. Wewe si una pembe zimekutoka hizo pembe, tena pembe za uzeeni. Umepata pesa uzeeni hapa, unatapanya tapanya, unataka kujidai kama mtu aliyechanganyikiwa. Sasa umekutana na kingungi, ulinikuta kama kuni, ulinisagia lishe. Kama sio mimi mwenyewe ninajilisha. Sije ukaniletee mawenge wewe, hata mimi pia najiweza. Nitakutandika ngumi za fasta fasta, nipasue iko kichwa.
Hivi huyu unayemwambia hayo maneno ni mimi? Ni mimi mzee Pembe ambaye nilikuchukua kutoka kijijini kwenu nikakubeba ukiwa zohofu kama unakwashako, nikakuleta nyumbani kwangu, nikakupa chakula, nikakupa hifadhi, nikaamua kukusitiri. Leo unanitukana mimi.
Tena nitarudia tena na tena na tena, sije ukaniletee mawenge hapa eti ninakutukana. Nimesha kutukana? Nimesha kutukana wewe? Wewe angalia vizuri tena, usije ukanikoroga kichwa. Ulinitoa nikiwa na kwashako, wewe ulikuwa umeshiba. Nimekunenepesha mashavu yamekaa kama mimba ya mbuzi, alafu unakuja kunisumbua mimi. Nimekuita hapa, si unajua pale nyumbani hatuwezi kukaa na kuzungumza. Nilitaka nikwambie kwamba nimekutana na baba yako Isaac. Nakwambia hizo lawama anazonitupia ni kama vile mtu ambaye anaogopa, yuko kama mtu ambaye amepata tumbo la kuhara, haelewi kipi ni kipi. Sasa mimi niko tayari kuweza kumwendesha, na nimemwambia kabisa dokumenti ninazo na anaweza kufanya chochote anachokitaka, ili mradi asisogee karibu yangu, kwa sababu hiyo itakuwa ni matatizo kwake. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi unaweza kuacha kuwa na wasiwasi.
Lakini hata mimi pia nashukuru kwa sababu nimeondoka kule nyumbani nikamwacha Maria. Amwite huyo mpenzi wake aje akague kule nyumbani, aje azitafute hizo dokumenti na wanitoe katika mdomo wao, kwa sababu mimi sihusiki na chochote, na labda atakapojiridhisha basi atakaa kando na sisi, tutaishi kwa amani, kwa sababu huu mchezo wa paka na panya mimi siupendi. Na baada ya hapo sasa nataka bebe majukumu yake kwa Maria. Josephat inabidi amchukue Maria. Siwezi kukaa nyumbani kwangu kama mpangaji.
Nilikwambia, lakini hawa watu hawana jema. Ni bora Josephat akabeba majukumu yake, labda atatafuta kitu cha kufanya na kuacha kuwa mwanaume mpumbavu, kwa sababu Josephat yaani yeye ni kulala, kuamka, kuzurura na kurudi kulala, kuamka, kuzurura. Ana akili sana, lakini hataki kuzitumia akili zake. Sasa angalau amemwekeza mtu ujauzito, atahangaika ili kuweza kupata kazi, alee ujauzito wake, na tutakapoendelea kumsaidia hataona umuhimu wa kufanya kazi.
Ni kweli kabisa, lakini mimi siko tayari kabisa, yaani kuweza kuendelea kumsaidia tena majukumu yake. Hapana. Nataka leo kisha maliza kukagua ile nyumba na kutafuta document vile anavyotaka, kama atakutana nazo, basi niweze kumwambia swala la huyu mpenzi wake Maria, kwa sababu kweli Kikitokea kitu cha kutokea hapo na mimi siwajui wazazi wa Maria, itakuwa ni shida kwangu. Inabidi yeye aende nyumbani kwa mamake Maria, wakaeleza kitu ambacho kimetokea, alafu kisha aweze kubeba majukumu yake kama baba wa kijacho.
Si mpaka litokee hilo. Wewe unaona kwa Josephat linawezekana? Na akienda kimwambia mama yake eti sijui amempatia mimba Maria ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa mule ndani, utaona mama yake nakwambia atakavyogeuka. Simba sijui kitu gani, yani atakuwa mtu wa tofauti kabisa. Na anaweza hata kumzuru huyu Maria. Mimi sifikirii eti Maria aende pale kwa yule mama, namna alivyokuwa na roho mbaya yule wifi yangu. Labda ampangie sehemu nyingine au aende kwa mzazi wa Maria akamweke huko huko akiwa anamhudumia.
Sidhani kama hilo linatuhusu sana. Kinachotakiwa ni Josephat kuweza kubeba majukumu yake basi, na sisi tutakuwa tumetua mzigo, tutaendelea na maisha yetu mengine.
Yaani mama unasema kwamba eti mama yake na Kibwaya ameacha kuuza pombe, kwa hiyo kwa sasa hivi hatutokuwa na pombe tena ya kuweza kuuza. Na unasema kwamba eti amekwambia anaanzisha biashara nyingine. Ina maana Kibwaya huko mjini alikokwenda amepata mapesa ya haraka namna hiyo? Ama Kibwaya ni mwizi? Nilikuwa simjui vizuri, kwa sababu haiwezekani mama yake atanue mbawa namna hiyo. Kuna mahali ambapo atakuwa amepata msaada, au kwa yule dada yake Kibwaya. Lakini mbona dada amesema kwamba huko mjini maisha ni magumu? Yule dada yako amekaa huko mjini kama fuvu lililowekezwa sehemu, hana kazi yoyote nyingine anayoifanya. Eti sasa hivi yuko amekaa mahali ndee, hana kitu chochote anachokifanya. Hebu mwangalieni yule mama, tulikuwa wote tunafanana, lakini leo nduta mimi ndo nimebaki hapa kijijini kwenye mwenye shida peke yangu. Nina watoto wasiojua kutumia akili. Mwenzangu ameshatoka kwenye hizi matatizo, mimi ndo niko nahangaika, natafuta wapi nitakapopata gongo. Kweli jamani. Lakini mama, mimi ninachojiuliza, wamewezaje kupata pesa kwa haraka namna hii mpaka kuweza kubadilisha biashara? Au mama, kitu kingine mimi ninachokifikiria, tuweze twende tukamwombe ile mitungi ambayo alikuwa anapikia. Na sisi tuweze kupika ya kwetu, tupike na tuuze, tutapata faida nyingi kuliko kununua kwa mtu. Mama, mimi nitakuwa nakusaidia huko mtoni kuweza kupika, lakini kusema kwamba mama mimi niende mjini kama Kibwaya wakati sijui Kibwaya alipo, mimi sitaki kwenda kwa watu msiowajua. Kwa hiyo nikuulize wewe Kongolima, unataka mimi mama yako nikapata kupasukia kifua katika upishi wa gongo? Wewe unajua gongo ni kitu cha namna gani ki? Mimi nilishawahi kupika gongo, nikaanza kuomba mapipa ya gongo, nianze kutegesha mtoni huko eti napika gongo. Mimi niliwahi kupika gongo. Wewe Malimbuko una kichaa kweli kichwani mwako. Mimi nina watoto, nimebeba mizigo mimi. Mimi nikaanza kubeba gongo, nianze kutafuta TB, kifua kianze kuniuma, kivimbe kifua. Ndio mnataka mama yako nife? Jamani, natumai huyu Jose atakuwa ameiona hiyo message, kwa sababu nimejaribu kumpigia na hajapokea simu yake. Sijui hata nitafanyaje. Aje akague hizo taarifa ambazo anazozitafuta kabla hawajaja wote wawili, asije akajua kwamba huu ni mpango ambao nilipanga mimi pamoja na Ramlitha, kwa sababu atanichukia maisha yake yote. Tayari nina kiumbe tumboni kwangu cha Jose, siwezi kumsaliti kwa sasa. Inabidi niweze kuwa mvumilivu. Yawezekana akanihudumia mimi na mwanangu tumboni. Mama, ulishindwa kabisa kuweza kunipatia taarifa ya kwamba wewe unaondoka. Mama, ukaniacha mimi nikiwa nahangaika huku nyuma, nikiwa najua labda umetekwa, kwa sababu simwamini huyu mfanyakazi. Kwa nini mama unatufanyia hivyo? Hata kama ndio umechanganyikiwa kuhusiana na haya yaliyotokea. Mama, tuko pamoja, tunashirikiana ili kuweza kuzipata hizo taarifa, na tayari tuna mipango kabambe ya kuweza kuzipata hizo taarifa. Hufai kuweza kupaniki. Ulienda wapi mama? Hicho ndo nachotaka kujua. Nisamehe Helen mwanangu, sikuweza kukaa hapa bila kufanya chochote, na namna ambavyo baba yako alivyokasirika. Niliamua kuondoka kwa haraka nikijua kwamba naweza kupata msaada. Mpaka sasa hivi nazisubiri hizo dokumenti ziweze kurejea, lakini bado hazijarejea. Nimekaa hapa nasubiri ziweze kuletwa, lakini bado hazijaletwa. Na tayari nilishatoa pesa yangu ambayo nilikuwa nayo mfukoni, nikaweza kumpatia mtaalamu ili aweze kunipatia hizo taarifa. Yaani mama, hata kama umechanganyikiwa, huwezi kwenda kwa mtaalamu. Yaani unatoka hapa nyumbani unaamini mtu ambaye hata umjui mamangu. Ni huyo msichana alikupeleka. Huyo msichana sasa anakupeleka mbio. Mama, unawezaje kwenda kutupa pesa kwa mtu ambaye hawezi kutusaidia kitu chochote? Hiyo pesa si hata tungewalipa vibaka wakavunja hiyo nyumba kina Ramlitha.
Waweze kuzichukua hizo taarifa. Sasa kwa nini umefanya hivyo mama? Mimi nitamfukuza huyo msichana. Anaonekana huyo msichana anakupeleka mbio, ndiyo aliyekupeleka kwa waganga eh? Helen, hebu punguza hasira. Wala sio huyo msichana alinibeba. Mimi niliondoka hapa na akili zangu kabisa. Nilikuwa ninachotaka ni kuweza kuzirejesha hizo document, kwa sababu baba yako amekuwa akinilaumu na akiniona mimi ni mzembe. Sifurahishwi na namna ambavyo baba yako anavyonichukulia. Ndiyo maana nimeenda na mimi kuhangaika. Ni pesa yangu mwanangu imepotea, ndiyo napata maumivu, lakini labda tuendelee kuamini. Uko sawa mama? Hivi unachokiongea unakifahamu mama? Yaani tuendelee kuamini? Kuamini kutoka wapi? Siku zimebaki chache, zimesalia siku 3 tu, hizo dokumenti tuweze kuwa tumezipata, na hatuna chochote wala njia yoyote mpaka sasa hivi. Mama, umemwamini mtaalamu? Basi mama, kaa hapo kwenye hilo dirisha ukiwa unasubiri hizo document. Hata bibi mkubwa umenihitaji? Ha? Unaniuliza maswali gani? Bibi mkubwa, mbona unanichanganya? Unajua mimi nimekupokea vizuri bibi mkubwa. Wewe unaniletea kama mambo ya umbai wayo. Unajua unayeongea naye ni nani hapa? Unajua sauti yangu inatoka ndani kwenye tumbo na wala hata sio kwenye mdomo. Bibi mkubwa, na mbawa zako za ndege ulizovaa kichwani, sasa unataka kujiona we mtaalamu sana. Jamani, wamama mjini nyie mkoje? Mbona kama mnakosa adabu hivi?
Hivi unaelewa hicho kitu nilichokwambia? Eti wewe sungura, unajua kitu gani nilichokwambia? Nataka kuonana na mama mwenye nyumba hii. Sikuja kuweza kuonana na wewe, una umuhimu katika maisha yangu. Wewe si mtu tu umekuja hapa. Yaani na msichana wa kazi nataka kujidai sasa ameota mbawa kwa watu ambao wanakuja hapa kama ndugu. Wao unanijua mimi ni nani? Ni ndugu katika familia hii. Sitaki kunichanganya akili yangu.
Sikiliza nikwambie we mama kinyurinyuri. Kwanza umri umeenda tena umeenda sana na una chochote cha kunifanya. Inabidi umrudie Mungu wako uanze kusali. Sio kuanza kuniita mimi sungura. Unaniona mimi naweza unaweza kuongea na sungura wewe au nianze kubadilika hapa niwe sungura kweli? Eh? Mama, unapokuja kwenye majumba ya watu haijalishi umekutana na nani. Mimi kukwambia tu kwamba mfanyakazi wa ndani haimaanishi kwamba sasa ndio uanze kunitusi. Masikia bibi mkubwa? Leo nitakusamehe, nitakuacha uende. Nenda kakalishe kitako chako pale. Nikapate kumwambia mama mwenye nyumba kama anataka kukuona.
Hebu usiniletee waiwan wako. Usiniletee wenda wazimu. Mimi naweza nikafanya wewe kazi ukawa una hapa. Tena unaonekana una nidhamu kabisa. Inabidi niweze kumwambia huyu rafiki yangu kwamba wewe sio mtu ambaye unafaa kuweza kupokea wageni. Huna tabia nzuri. Yaani unakaa unanitukana mimi. Mimi. Unajua hata mimi wewe nimetengenezwa na shilingi ngapi? Unaonekana kabisa wewe ni wa bei rahisi, hata hujawahi. Wewe mtoto wewe, wewe koma.
Yaani mpenzi wangu wewe uking'ang'ania kitu, yaani mpaka tuweze kukitimiza. Kwani wewe una wivu gani jamani mandevu? Una shida gani mume wangu? Ashikuke ni wakwako kila wakati, ni wakwako mpaka natembea na wakwako. Kila mahali nimechorwa picha yako. Unatakiwa kuogopa, unaogopa kitu gani? Unaogopa kama mtu anataka kukuibia? Umenifanya mimi mpaka nimelala huku nimepitiliza. Sasa mamangu kule nimekwambia kwamba mamangu anaumwa. Na hata hujamuonea huruma yule mwanamke. Kama amezimia ndani, unafikiri mimi naweza kupata mama mwingine?
Ashikuke, mbona unajitetea namna hiyo? Ashikuke, unajua sasa hivi wewe kuaminika kweli ni ndoto. Unanipiga matukio Ashikuke, unaniambia kwamba unakuja, nakaa pale dukani naweka kitako pale dukani mpaka kitako kinaanza kuota upele. Na kwa kutokea utokee. Hivi unafikiri kwamba mimi nitakaa sehemu moja tu hivi nikiwa nakusubiri? Penzi langu ambalo uko nalo, moyo wangu ambao unatembea nalo, mimi nimebaki na damu tu. Ina maana ukitoboa huu moyo sasa umeniua. Ashikuke, unajua wewe ni mtu wa gharama sana.
Yaani wewe bwana, kwa hiyo pesa umeona unanihudumia pesa kidogo tu jamani, unapiga kelele kama kitu gani? Mtu atafikiri kwamba unanipa mamilioni ya pesa. Ndiyo, inanisaidia hapa na pale, kununua vipodozi, kula na hapa na pale, lakini sio kwamba eti ndio unifuatia hivyo jamani. Kama unanifuga kama mfugo, hata kupumua kwa hiyo sipumui. Mpaka najuta siku niliyokutana na wewe bwana, wewe Mangungu. Mangungu umekuwa Mangungu kweli kama jina lako linavyosema. Wakati mwingine watu tunatakiwa tuangalie majina gani ambayo tunaingia nayo kwenye mahusiano jamani. Mtu anaitwa Mangungu. Mpenzi wangu sio kama nakutukana, lakini nasema uhalisia.
Sasa nimegeuka tusi. Baada ya kukutunda wewe, Ashikuke, sasa unaanza kunitukana mimi.
Baada ya kukupatia kile nilichokuwa nacho, Ashikuke, unaona sasa unaanza kunitukana. Mimi najituma najituma pale dukani, nauza hapa na pale. Tokea kifo cha mke wangu kilipotokea, nilipoamua kwamba sasa nataka nikuhudumia Ashikuke uwe wa kwangu. Nikakwambia ni kitu gani unachokitaka, hata kama ni kukuoa, mimi niko tayari kukuoa. Lakini Ashikuke ukakataa, ukasema kwamba unasubiri. Baada yake ni nini? Kuna vijana wengine wanaopembua pembua wanadidibia tunda langu, hilo ndilo ninaloogopa.
Jamani, tusifike tena huko. Vipi tena, mbona kama unataka kulia? Ndio nimekukumbusha tena kifo cha mke wako. Lazima malipe mapeponi jamani huko aliko. Mimi nilikuwa sina mpango huo jamani, mpenzi mangungu. Ngoja nikupe busu moja la moto moto, unataka la aje? Ria, una uhakika hawa watu hawajatoka na chochote mkononi? Una uhakika wameondoka tu na mikoba yao? Umeangalia ni vitu gani walivyovibeba? Kwa sababu nimejaribu kuweza kutafuta hicho unachokitaka na sijafanikiwa kabisa kuweza kukiona. Inamaanisha hiko kitu hakiko huku nyumbani. Ni karatasi hivi? Ziko karatasi nyingi nyingi. Ama zinaweza kuwa katika kitu ambacho kinaitwa file, kama unakifahamu vizuri. Ni kama yale yaliyokuwa yamepangwa katika kabati la baba yangu. Inaweza kuwa mfumo ule.
Ramlith aliondoka na kipochi tu kidogo, akiwezi kubeba hata karatasi ya namna ile. Na hata shangazi Cheryl naye aliondoka na kamkoba kadogo. Hakuna kitu chochote cha namna ile ambacho wamekibeba. Yawezekana hujaangalia vizuri. Umeangalia hata katika mabegi yao? Labda ziko katika mabegi yao. Umejaribu kuweza kutafuta huko? Kwa sababu hii ni nafasi ya kipekee unayopata. Hawa watu wakiwa huku nyumbani, huwezi kukagua tena.
Nimekagua kila mahali Maria. Nataka unisaidie kitu kimoja. Utaendelea kuwachunguza. Ukiona kama wameshika kitu kama ile ambayo uliona pale, ambayo nimekuagizia, kama lile kabati la baba ambalo alikuwa anaekaga vitabu vyake na faili zake, tafadhali naomba uweze kunipigia simu. Hizo ndizo ninazozitafuta. Nimepekua kila mahali. Huu muda ambao nimekuwa nao, kwa kweli nimepekua kila mahali. Nashukuru sana kwa kuweza kunisaidia Maria, lakini tafadhali naomba unisaidie zaidi.
Sawa, nitajaribu. Nitaendelea kuwachunguza na kuweza kuzitafuta. Kama nitaona kitu cha namna hiyo, basi nitakupigia simu ama nitakutumia ujumbe. Na wewe huwa unajibu simu kwa haraka. Leo nimejaribu sana kukupigia, lakini hata hukupokea simu yangu, na nimekutumia ujumbe, umekuja baadaye. Unaweza kukamatwa hapa nao. Nitasema ni nini ambacho unachokitoa hapa. Tafadhali naomba uondoke sasa, tutawasiliana zaidi, na ukumbuke kunitumia pesa. Wiki ijayo unaenda kliniki.
Hayo maswali ya kukutumia pesa nitaangalia. Kwa sasa siwezi kukuahidi chochote mpaka tutakapopata hizo document.